Ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Sikilizeni furaha yangu. Mungu ni pendo, anipenda. Sikilizeni furaha yangu. Mungu ni pendo, anipenda. Nilipotea katika dhambi, nikawa mtumwa wa shetani. Nilipotea katika dhambi, nikawa mtumwa wa shetani. Akaja Yesu kuniokoa, yeye kanipa kuwa huru. Akaja Yesu kuniokoa, yeye kanipa kuwa huru. Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, anipenda. Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, anipenda.
Shalom, shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe, Kristo atukuzwe, Kristo ainuliwe juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Bwana Yesu tunakushukuru, tunasema asante kwa siku ya leo. Asante Mungu wetu, asante, tunakupenda, asante Bwana wetu, asante Mungu ketie mahali pa juu, asante mwanzo na mwisho, asante Alfa na Omega, asante Baba wa milele, mzee wa siku, mzee wa hukumu, mzee wa haki, asante mkate wa uzima, Simba wa Yuda, tunakuinua juu Baba, tunashusha miungu mingine ni uchafu, ni takataka. Tunakuinua wewe Mungu ambaye unastahili kuinuliwa, tunakuinua wewe Mungu ambaye unastahili kuabudiwa. Sifa zetu, kuabudu kwetu, hatuipi miungu mingine, ni uchafu, ni takataka. Hatumpi shetani, hatumpi Lucifer, yeye ni uchafu, ni takataka. Tunakupa wewe Mungu uliyekufa pale msalabani ukamnunulia Mungu makabila, mataifa na kila rangi. Wewe ndiye Mungu tunayekuabudu, wewe ndiyo maji yaliyo hai, wewe ni mwamba wa kale, wewe ndiyo njia ya ukweli na uzima, wewe ni mshauri wa ajabu. Riko sharabo sanda rantarabo sendere karabo shanda ripo shorobo sendere kanda rabo sondoronto robo sanda. Wewe ndiye mzee wa siku, wewe ndiyo niko ambaye niko, wewe ndiye Mungu mwenye nguvu, wewe ndiye Bwana wa mabwana, mfalme wa amani, wewe ndiye Mungu tunayekuabudu. Tunakupenda Mungu wa rehema, tunakupenda Bwana Yesu, tunakupenda. Tumia muda huu pamoja nasi. Tazama tumekusanyika katika madhabahu yako takatifu kwa ajili ya jina lako. Tunakukaribisha Mfalme, tunakukaribisha Mungu ketie mahali pa juu katika kiti cha enzi ambacho misingi yake ni haki na hukumu. Tunakukaribisha Bwana, karibu uweze kushiriki ibada hii takatifu pamoja nasi. Karibu Mungu wa rehema, karibu. Mtazame mama yule, mtazame baba yule, mtazame binti yule, mtoto yule, mtazame bibi na babu. Wamekusanyika katika madhabahu yako Bwana ili waweze kushiriki pamoja nawe, na neno lako imeandikwa, wawili au watatu wakikutana kwa ajili ya jina lako, wakikusanyika kwa ajili ya jina lako, Mungu unashiriki pamoja nao. Tazama Bwana, tumelitimiza hili. Wewe ni Mungu unayeangalia neno lako ili upate kulitimiza, na ndio maana tunakukaribisha kwa kuwa tumetimiza haki hiyo. Tunakukaribisha Bwana wetu, karibu ili uweze kushiriki pamoja nasi. Karibu, nitumie. Tumia kinywa changu, tumia ufahamu wangu, nenda kaseme na kondoo wako, kaseme na taifa lako takatifu. Roho Mtakatifu, Roho wa kanisa, kiongozi mkuu, karibu, tumia muda huu sasa, nitumie kama chombo, maana nimetoa mwili wangu kama dhabihu, ili Bwana upate kunitumia. Roho Mtakatifu upate kutumia mwili wangu pia. Tumia kinywa changu, mawazo yangu na ufahamu, nenda kaseme na kondoo wa Bwana, katulishe chakula ambacho umekiandaa siku ya leo. Nenda kaseme na watoto wa Bwana, Nenda kaseme na kondoo wa Bwana, kaseme na taifa lake takatifu, uende ukaliongoze, uende ukalisaidie, ili somo la leo ambalo linaenda kumgusa mtu, linaenda kuwagusa watu na kuweza kuwafanya waweze kujiandaa kama taifa takatifu linalosubiria unyakuo wa kanisa ambao upo karibuni kuweza kutokea. Bwana Yesu tunakushukuru. Mungu mwenye nguvu tunakushukuru. Tumieni muda huu sasa pamoja na sisi Bwana. Tumia muda huu Roho Mtakatifu, tumia pia, nenda wewe ukatuongoze, maana wewe ndiyo kiongozi wetu. Sante Bwana Yesu, ninambariki kila moja mmoja. Nafunga kuzimu, nafunga mauti haina nguvu juu ya yeyote. Ninaharibu michoro yote ya uovu iliyotegwa kinyume na yeyote anayesikia sauti hii. Nasambaratisha kila uovu Baba, nang'oa giza na achia nuru ikatawale katika ufahamu wao. Nafungua mioyo yao Baba, nafungua ufahamu wao, fungua masikio yao na mwaga damu ya Yesu. Naachia utiisho Baba, utiisho ukapite katika mioyo yao, katika nafsi zao Baba, ili somo la leo liweze kuwagusa, liweze kuwaponya, liweze kuwasaidia, ili Mungu akatoke pale walipo, akavushwe katika gredi nyingine, katika kiwango kingine, ili Baba ukazidi kupata kujitukuza. Sante Mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, pokea sifa Baba, pokea sifa Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai nimeomba na kushukuru, amen. Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la leo ni la muhimu sana. Somo letu la leo nimeona tu Roho ananisisitiza sana, lifundishe hili somo, lirudie tena. Kuna vitu vya muhimu nitaenda kuongea zaidi na watoto wa Bwana, nitaenda kuongea zaidi na kondoo wa Bwana, nitaenda kuongea zaidi na watakatifu wa Bwana, nitaenda kuongea zaidi na kondoo wa Bwana ambao wanaandaliwa kwa ajili ya unyakuo na wale ambao bado hawajafikia hiyo hatua ambao ni ya muhimu sana, basi waweze kutoka katika hatua zile za awali, waweze kuingia katika lile kundi ambalo linasubiria unyakuo wa kanisa. Ndio maana nikaambiwa lirudie hili somo, lipeleke tena hili somo, kuna vitu vya muhimu ninaenda kusema na kondoo wa Bwana. Somo letu la leo limebeba kichwa cha habari au limebeba kichwa cha somo kinasema makundi matatu ya wokovu na kundi litakalonyakuliwa siku ya unyakuo. Narudia tena, makundi matatu ya wokovu na kundi litakalonyakuliwa siku ya unyakuo. Hapa tutaweza kujiona na wewe pia utaweza kujitathmini mpaka sasa upo kundi gani. Na ndio maana Jumamosi hii tuna Zoom, tutakuwa na ibada, na Jumamosi hii itakuwa ni kama mama anaongea na watoto wake. Jumamosi hii itakuwa ni mipango zaidi kwa mwakani tunapoelekea mwaka 2024. Huu mwaka 2023 vile ulivyokuwa katika ulimwengu wa roho, utoke pale uende gredi nyingine, kiwango kingine. Kwa hiyo ni kwamba tunaenda kuongea vitu ambavyo vya muhimu sana vitakavyokuvusha, vitakavyokusaidia mwaka 2024 usiwe yule yule, bali ukawe jitu la mbinguni, ukawe taifa takatifu, ukawe katika viwango vya juu kiasi kwamba hata shetani mwenyewe akuogope, kuzimu yenyewe ikuogope. Kwa nini? Ni kwa sababu hautatembea na kiwango kile kile kidogo, utavuka kiwango cha juu zaidi. Na ndio maana tunaenda kupeana mbinu, tunaenda kushauriana, tunaenda kumaliza huu mwaka vizuri. Na ndio maana kutakuwa na maombi kwa ajili ya kufunga huu mwaka, maombi kwa ajili ya kuvuka salama huu mwaka, maombi na baraka kwa ajili ya mwaka unaokuja. Kwa hiyo ni Zoom ambayo ibada ya muhimu sana ambayo hupaswi kuikosa, kwa sababu itakusaidia sana sana sana, na imebeba baraka nyingi nyingi nyingi. Na ndio maana tunaona hapa somo letu la leo kama linavyotuambia makundi matatu ya wokovu, kundi litakalonyakuliwa siku ya unyakuo. Kwa hiyo Utaweza kusikiliza hili somo na kuweza kujitathmini mpaka sasa upo kundi gani, na katika hilo kundi ufanye nini ili utoke uingie kundi lingine. Makundi matatu tunaona kitabu chetu cha leo au neno ambalo linatuongoza siku ya leo, tutakuwa na Wakorinto wa kwanza 14:20 na Wakorinto hiyo hiyo wa kwanza 3:1 mpaka 3 na Mathayo 7:21 mpaka 23. Kwa hiyo tutaweza kuona, nitasoma kwanza Wakorinto wa kwanza 14:20, nasema, ndugu zangu, msiwe watoto katika akili zenu, lakini katika uovu mgeuzwe watoto wachanga, bali katika akili zenu mkawe watu wazima. Kwa hiyo hili ndio kundi la kwanza ambalo tunaenda kulijadili na kulianza siku ya leo. Kundi hili linaitwa kundi la mtoto mchanga kiroho. Narudia tena, kundi la kwanza linaitwa kundi la mtoto mchanga kiroho, ambalo kundi hili sifa yake zaidi anakuwa na tabia za kimwilini sana. Kundi hili ni kundi la mtoto mchanga kiroho. Mtoto mchanga kiroho ni kwamba amezaliwa katika ulimwengu wa roho. Ni huyu aliyemkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ndo ameanza safari yake ya wokovu. Ni kama mtoto mchanga akija duniani akizaliwa, tunaona anakuwa mchanga, lakini atapitia prosesi mbalimbali ambazo hizi zitamfanya aanze kukua. Ndio unakuta anaanza kutambaa, anaanza kuja kupiga, anashikilia shikilia vitu huku, anatembea tembea, mara ataanza kutembea, ataanza kukimbia, ataanza kuwa anazidi kukua na kukua na kukua. Ndivyo katika ulimwengu wa roho. Wewe uliompokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, katika ulimwengu wa roho unakuwa ni kama mtoto mchanga aliyezaliwa, aliyeokoka. Kwa hiyo lazima sasa ukue kiroho, utoke ile steji ya kuwa umelala, kunyanyuliwa kwako au kutembea kwako ni mpaka mtu akubebe. Utoke kule uanze sasa kutembea na kukimbia mwenyewe. Na ndio maana tunaona steji ya kwanza au kundi la kwanza, hawa wanaitwa watoto wachanga kiroho, ambao hawa tabia zao nyingi sana ziko mwilini. Sifa yao nyingine, hawa watoto ambao ni wachanga kiroho hawawezi kutofautisha kati ya dhambi na nini sio dhambi. Hawawezi kutofautisha. Ni kama mtoto mchanga anaweza akauona moto pale, umeweka moto, jiko limewaka jekundu kabisa, na akachukua mkono akaenda akaweka pale. Anashindwa kutofautisha kati ya hatari na kitu ambacho sio hatari. Ndio hao tunaita watoto wachanga kiroho, anashindwa kutofautisha au kujua kama hii ni dhambi au hii sio dhambi. Pamoja na kwamba amemkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, lakini bado nakuta neno la Mungu linazuia, linasema usiseme uongo, usiue, usitamani vitu vya mwenzio, usifanye hivi. Lakini yeye kwa kuwa hajui neno, halifahamu, hajui hichi kitu kama ni dhambi au sio dhambi, anafanya ile dhambi kwa sababu hajajua. Na kitu kingine, hawa wanakuwa na tabia ya kuto kujua sheria za Mungu. Sheria za Mungu ndio hizi ambazo ziko katika neno lake Biblia. Hawaijui Biblia. Kwa hiyo hawajui vitu gani ambavyo Mungu anavipenda, vitu gani ambavyo Mungu anavichukia, vitu gani ambavyo hivi vinawaandikia watu hati za mashtaka na kuwafanya wahukumiwe. Lakini vile vile tunaambiwa hatua hii ya kwanza, kama mtoto mchanga kiroho hajui kutofautisha kati ya Mungu na shetani. Hawa ndio wengi unakuta mtu anaandika Mungu, anaandika M ndogo, huyu ni bado mchanga. Lakini Mungu, mtu ambaye amekuwa kiroho anajua kabisa ni Mungu yupi anayemtaja. Hata kwenye message anapoandika anaweka M kubwa kwamba ni Mungu anayeishi, Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo mpaka hapa unakuta mtu ajui tofauti kati ya Mungu na shetani. Yaani yeye anachojua kwamba shetani ni Mungu na anachojua kwamba Mungu wa mbinguni naye ni Mungu. Kwa hiyo inapokuja hata kwenye uandishi mtu anaandika M ndogo akiwa anamaanisha Mungu wa mbinguni, lakini kamwandika shetani, Mungu mwenye M ndogo. Lakini vile vile tunaona kundi hili ambalo ni kundi la mtoto mchanga kiroho, amemkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Akitoka hapo, apiti hata masaa kadhaa, anatenda dhambi.
kama fitna, kama husuda, masengenyo, malalamiko. Yaani ni watu ambao wanakuwa wepesi sana kukimbilia kutenda dhambi. Hawajui kwamba wameshahama katika ulimwengu wa roho walipomkiri Yesu. Unakuwa katika ulimwengu wa roho, nafsi yako imehama, umehamia nchi nyingine ambayo hii nchi inalindwa na askari ambao ni malaika watakatifu. Hii nchi ina Mungu wake ambaye ni Mungu Yehova, Mungu anayeishi. Hii nchi ina mfalme wake ambaye ni Simba wa Yuda, Yesu Kristo wa Nazareth. Hii nchi ina sheria zake ambayo ni neno la Mungu, na hii nchi ni nchi takatifu ambayo hupaswi kutenda dhambi, hupaswi, unatakiwa uishi utakatifu. Sasa hawa wanakuwa hawajui, wapo katika ile nchi takatifu, lakini bado, yani ndio kwanza wamehamia nchi takatifu, wameingia. Maana ukimpokea Yesu jina lako linafutwa kuzimu, unaandikwa katika kitabu cha uzima wa milele. Sasa wanashindwa kujua kwamba wako nchi nyingine, kwamba kuna utaratibu mwingine kuto kutenda dhambi, kuna utaratibu mwingine kuishi sasa kama taifa takatifu, lakini wanakuwa hawajui. Hawajui hata sheria za nchi yao, hawajui hata mipaka ya nchi yao, hawajui hata vitu Mungu wao wanavyovitaka. Ndo hawa tunaambiwa ni watoto wachanga, ambao hawa ni rahisi sana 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 kukata tamaa. Wakikutwa na kichangamoto kidogo tu, yupo tayari miguu haraka haraka kukimbilia kwa mganga wa kienyeji. Ndio huyu akikutwa na changamoto tu, akiambiwa tu pale kanisa lile kuna Mungu anafanya maajabu, anafanya miujiza, ili mradi kaambiwa Mungu, anashindwa kujua ni wa mbinguni au ni yule wa kuzimu. Anakimbilia hapo hata kwa manabii wa uongo, anawekewa mikono, anafanyiwa miujiza, na mwisho wa siku ni amepandwa mambegu, amepandwa mavitu ambao ni machafu, na anaenda kumchafua zaidi kuliko alivyokuwa akipitia hiyo shida ya awali. Kwa hiyo tunaona mtoto mchanga huyu anakuwa mwepesi wa kukata tamaa, anakuwa mwepesi wa kuishi maisha ya dhambi, na anakuwa mwepesi wa kukimbia kimbia kutafuta miungu akiwa hana uhakika ni Mungu yupi, kwa sababu hajui kutofautisha kati ya Mungu wa mbinguni na Mungu anayeishi. Ndio maana tunaambiwa hawa bado wako wamempokea Yesu, wanaishi nchi takatifu, lakini akili zao, fikra zao, mawazo yao, hisia zao bado ziko katika nchi ya duniani. Yaani nafsi zao zimehamia ufalme wa mbinguni, lakini bado mioyo yao, fikra zao, mawazo yao bado yako duniani. Ndio hawa ambao wanatumika sana, shetani anawatumia sana kwenye kuwatoa kafara. Kama mwisho wa mwaka wengi wanakufa vifo vya haraka haraka kwa sababu wameingia nchi takatifu sawa, wanalindwa sawa, lakini kwa kutenda dhambi wamefungua milango, na kwa kuwa wamefungua milango shetani anapata uhalali kuwashtaki na kuwakamata. Tusonge mbele. Kundi la pili tunaambiwa hili ni kundi sio la mtoto mchanga, ila la mtoto kiroho. Kundi hili la pili sio mtoto mchanga, maana lile la kwanza ni mtoto mchanga, hawezi hata kutambaa. Lakini kundi hili la pili ni mtoto kiroho, yani ametoka katika mtoto mchanga. Sasa huyu at least anaanza kutambaa, tunaweza tukasema hivyo, at least anaanza kutambaa, lakini asimami, ila anatambaa. Ndio hawa tunaambiwa mtoto kiroho, ambao hii ipo tofauti kidogo na mtoto mchanga, ambao hawa sasa wanakuwa kidogo at least wanajua tofauti kati ya Mungu na shetani. At least hata kuandika anajua, kumbe Mungu ile yenye M kubwa ndio Mungu wa mbinguni, na hii yenye M ndogo ni Mungu ambaye ni wa dunia hii. Lakini tukijaribu kusoma, tusome na kitabu chetu hiki cha Wakorinto wa kwanza 3, Wakorinto wa kwanza 3:1-3 nasema, lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia za rohoni, bali kama na watu wenye tabia za mwilini, Kama na watoto wachanga katika Kristo. Na aliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamjakiweza, naam hata sasa hamkiwezi. Kwa maana hata sasa ninyi ni watoto wa tabia ya mwilini. Maana ikiwa kwenu kuna usuda, kuna fitna, je, si watu wa tabia za mwilini nyinyi? Tena mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu. Sasa kundi hili la pili ni watoto kiroho. Wametoka ile stage ya kwanza ya watoto wachanga kiroho, hapa wameingia watoto kiroho, kwamba wametoka kwenye uchanga lakini bado ni watoto kiroho, ambalo kundi hili sasa wana utofauti na lile kundi la mtoto mchanga kiroho, ambalo hawa wanajua kutofautisha kati ya Mungu na Shetani. Lakini vile vile tunaona hawa, sifa ya hili kundi kidogo wanakuwa wanajua somehow nuru, lakini vile vile bado wanapenda giza. Hawa wanaijua nuru, lakini bado at least wamepata kuijua nuru, lakini bado wanapenda maisha ya gizani. Kundi hili tunaambiwa ni kundi ambalo halina msimamo, ni kundi ambalo lina kigeugeu sana. Hili ni kundi ambalo wanahamahama sana makanisa wakitafuta miujiza, lakini vile vile ni kundi ambalo wanafanya maamuzi sana ya mwilini, sio ya rohoni. Ndio hii unakuta mtu amepitia changamoto, amepitia mapito, amepitia pigo, badala ya kurudi rohoni anaenda mwilini. Ndio yule unakuta mtu amemfokea, badala ya kuwa na ile courage ya utulivu, ku calm down na kuruhusu Roho Mtakatifu aliact, na yeye analipuka vita vya mwilini, na yeye anataka apigane mwilini. Na wakati vita vya rohoni vinapokuja, mtu unakuta anaingia na yeye rohoni. Lakini huyu unakuta sasa kundi hili, vita ya rohoni inapokuja, maana adui akikushindwa mwilini anakuja rohoni. Na maanisha adui akikushindwa rohoni, sorry, adui akikushindwa rohoni huwa anakuja mwilini, kwa sababu anajua rohoni silaha unazo, mwilini silaha hauna. Kwa hiyo akiona umemshindwa rohoni anakuja mwilini. Sasa wengi ambao wako katika kundi hili wanashindwa kujua hiyo siri kwamba ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita vyetu katika ulimwengu wa mwili, bali ulimwengu wa rohoni. Sasa hawa unakuta adui anapoleta vita, mashambulizi rohoni, alafu huyu akamshinda yule adui rohoni, adui anahamisha vita, analeta mwilini. Akileta mwilini, ndio unakuta vurugu, unakuta maneno, unakuta masengenyo, unakuta magomvi. Lakini huyu mtu badala ya kurudi chanzo kilipoanzia rohoni, yeye anaenda mwilini. Ndio unakuta watu wanatupiana maneno, unakuta huyu kafanya hivi, ni kwa sababu wameenda mwilini, lakini chanzo cha tatizo kilianzia rohoni. Kwa hiyo hapa tunaona kundi hili, hawa ni watu ambao hawana msimamo, ni watu ambao mtu akiambiwa kwamba kwa tatizo lako hili nenda kwa nabii fulani, bila kujua kwamba huyu nabii anapaka mafuta, huyu nabii anatoa chumvi, hivi ni vitu ambavyo sio vya ufalme wa mbinguni. Pamoja na hayo anashindwa kufanya maamuzi, anakurupuka, anaenda huko, ili mradi anachotaka ni muujiza, bila kujua ni Mungu yupi anayefanya huo muujiza. Ndio hawa tunaambiwa wana vigeugeu. Vigeugeu ni kwamba anabadilika muda wowote kama kinyonga. Akiona rangi ya njano na yeye atataka fanane na njano, akiona kijani atataka fanane na kijani, akiona nyekundu na yeye atajifanya na yeye ni wa rangi ya nyekundu. Ndio hawa ambao tunaambiwa wanafanya sana maamuzi ya mwilini. Lakini vile vile tunaona kundi hili pia wanakuwa ni watu ambao wanashindwa kutatua matatizo yao kwa kutumia hekima. Wanashindwa kutatua matatizo yao kwa kutumia busara. Wanashindwa kutumia matatizo yao kwa kumruhusu Mungu kuingilia kati.
Ndio hawa tunaambiwa tatizo linapokuwa limekuja mwilini ambalo chanzo chake ni rohoni, anaenda kupambana naye mwilini badala ya kurudi rohoni. Na anavyofanya hivyo anamzuia Mungu kuingilia kati katika shida yake na kuweza kumsaidia. Kwa hiyo tunaona kwamba kundi hili linaongozwa sana na hisia. Mtu akiongozwa sana na hisia, kuna possibility kubwa sana kufanya maamuzi zaidi ya mwilini, sio rohoni. Lakini tunaona hapa Yesu alisema, wapo watakao tangatanga huku na huku kunitafuta na wasinione. Wapo watakaotangatanga huku na huku kunitafuta na wasinione. Ndio hili kundi ambalo tunaona wengi watakuwa wanahangaika pale katika madhabahu hii, Yesu yupo pale, Yesu yupo kule, Yesu yupo kule, Yesu yupo. Watalandalanda, watatangatanga, na siku parapanda imepigwa, wengine watakutwa barabarani wanaendelea kumtafutaga Yesu na wataachwa. Lakini vile vile tunaona kundi hili, tunaambiwa hawa ni kundi la watu ambao hawatoi zaka, hawatoi sadaka, wala hawataki kufukuza huduma ya Yesu duniani, wala hawafikirii zaidi juu ya hazina zao za mbinguni. Wameokoka sawa, wanampenda Yesu sawa, lakini hawatoi zaka, hawatoi sadaka, wako tu wanajenga zaidi hazina zao za duniani, wanajenga zaidi maisha yao ya duniani, ambayo haya tunaambiwa kila kitu tutakiacha duniani. Ndio hawa tunaambiwa utajiri wao, mali zao, fedha zao wataziacha duniani. Haijawahi kutokea hata mamilionea walioishi wakiishi katika maisha yaliyo ya expensive sana, wakiwa na magari sana, wakiwa na mali sana zimejaa mpaka kwenye mabenki. Haijawahi kutokea walienda makaburini wakazikwa na hizo mali zao, waliziacha duniani. Ndio hawa tunaambiwa hawatoi zaka kwa sababu hawajui faida ya zaka, hawatoi zaka kwa sababu hawajui umuhimu wa zaka, hawatoi sadaka kwa sababu hawajui umuhimu wa sadaka. Na ndio hawa ambao neno la Mungu ni chache ndani yao. Wanatumia muda mwingi sana na maisha ya dunia, wanatumia muda mwingi sana. Unakuta mtu kuanzia asubuhi mpaka jioni yuko busy, ni heri aangalie matamthili haya, series ya kwanza mpaka ya mwisho, kakaa anaangalia tu TV. Na anakwambia nampenda Yesu, Yesu ni mzuri, nimeokoka. Sawa. Ndio hawa ambao kundi hili wanajulikana sana kama wale wenye wokovu wa mazoea. Wanamchukulia Mungu kila siku ni yule yule, yuko vile vile. Mungu hazoeleki. Na ndio maana tunapoenda madhabahuni kwake tunaenda kwa heshima. Na ndio maana tunapomuita tunamuita kwa utiifu na heshima, kwa sababu yeye ni mtakatifu na yeye ni Mungu anayetakiwa kutukuzwa kwa hali ya juu. Sasa ndio hawa ambao unakuta wako sana mwilini, wanawekeza sana vitu vyao vya hapa mwilini, hasa hapa duniani. Hawafikirii maisha yao ya baadaye. Ndio hao unakuta kuanzia asubuhi yupo bize, yani yuko lazi apige tu simu, anapiga tu simu, anaongea tu na mawasa hapo makolo, anapiga tu simu, kampigia huyu tena, anasema niko bored, anampigia huyu kamaliza. Lakini uliza hivyo wanavyoviongea, kujadili watu, michapo. Lakini mpaka jioni nafika huyu mtu hajafunua hata Biblia. Huyu mtu hata kupiga magoti tu kumuomba Mungu kusema Yesu asante, umeniamsha, umenilinda salama, hana muda. Na hawa ndio ambao tunaambiwa wanatolewa sana kafara. Kundi hili la kwanza na la pili ndio shetani analitumia sana kuwatoa kafara katika sadaka zake za damu anazozifanya kuzimu. Lakini vile vile unakuta kundi hili yuko bize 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 kuangalia mipira. Anakaa hawezi kukosa mpira tena, anajivunia kabisa, kesho kuna Simba anacheza, kesho si timu ya Yanga inacheza. Hiyo ni miungu mnaiabudu, na mwisho wa siku mtaenda motoni.
Kila unapokaa chini unaangalia mpira, kila unapokaa chini unaangalia TV, unaangalia sio mamovie, unaangalia mafilamu, ni ibada ile unaifanya, ibada chafu. Kama mlikuwa mjui, unapokaa chini unaangalia TV, unaangalia sijui tamthilia, unaangalia, ni ibada ile. Yaani shetani anakuandikia hati ya mashtaka, ameniabudu leo, amefanya ibada na mimi. Lakini vile vile tunaambiwa kundi hili la pili ni kundi ambalo imani yao iko chini sana. Ni kundi ambalo ni rahisi sana kuyumbishwa. Ni kundi ambalo linaongozwa kwa hisia. Yaani ni kundi ambalo linalukaluka kama popcorn, maana popcorn inalukaluka tu. Ndio kundi hili. Na ni kundi ambalo halioni shida kumwacha Mungu wao wanapopitia majaribu na kwenda kwa miungu mingine. Ndio hawa wengi sana, wengi sana wana mashtaka ya kwenda kwa waganga wa kienyeji, wengi sana. Kwa nini? Ni kwa sababu ya imani zao ndogo, kushindwa kujua Mungu aliyempokea ana nguvu kuliko miungu mingine. Wanang'ang'ania kwenda kwa waganga wa kienyeji bila kujua huyo mganga hana nguvu zozote wala hata kusaidia. Sana sana kitendo cha kwenda kwa mganga wa kienyeji ni umejiunganisha na shetani automatically. Na kitendo cha kuchanjwa chale, hati ya mashtaka imeandikwa, maana mnaambiwa msichanjwe chale. Kitendo cha kuchanjwa chale ni kwamba uhai wako umeuacha kwa mganga wa kienyeji pale. Ana uwezo wa kukucontrol, ana uwezo wa kukunyonga, ana uwezo wa kukuzuru, ana uwezo wa kukulaani, ana uwezo wa kukufanya chochote atakacho, kwa kuwa uhai wako, maana damu imebeba uhai, uhai wako umeuacha kwake. Na kundi la mwisho sasa, ambalo hili ndio litanyakuliwa, ambalo hili ndio la muhimu sana, ambalo hili ndio unaambiwa wewe ulio kundi la kwanza na la pili, jitahidi sana kuja kundi hili la tatu. Hili ndio kundi litakalonyakuliwa. Hili ndio kundi ambalo Bwana anajivunia. Hili ndio kundi ambalo Bwana anasema ni taifa langu takatifu. Hili ndio kundi ambalo Bwana anasema ni mabibi harusi wangu. Hili ndio kundi ambalo Bwana anasema nimefanya nalo agano. Hili ndio kundi ambalo Bwana anasema hawa ni mabaki ya Yakobo. Hili ndio kundi ambalo Bwana anasema anajivunia kuwa nao hili kundi hapa duniani. Hili ndio kundi la tatu ambalo hili ni kundi la utu uzima kiroho. Hawa sio watoto tena, bali ni watu wazima kiroho, wanajitambua, wanajijua, wanajua sheria za Mungu, wanajitambua. Hebu tusome Mathayo 7:21 mpaka 23, linaeleza habari za kundi hili la tatu ambalo hapa tunaona Mathayo 7:21 mpaka 23, ambayo inasema, si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Hapa tukisoma 22 anasema, wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Lakini hapa tukija 21 ndio pointi ya muhimu ninayotaka kuigusia zaidi. Hapa inasema, si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, ambao ndio hawa kundi la tatu wanafanya mapenzi ya Baba yake aliye mbinguni, wanafanya mapenzi ya Mungu, wanafuata sheria za Mungu, wanaishi kama taifa takatifu. Ndio hawa ambao Bwana akishuka atakuja kuwanyakua. Kundi hili sifa zake sasa, hebu tuzione sifa zake ili na wewe uanze kujichambua. Je, mimi niko hapa? Je, na mimi parapanda ikipigwa nitasikia ili na mimi ninyakuliwe? Kundi hili sifa ya kwanza, wanafuata sana sheria na kanuni za Mungu. Kundi la pili, wanasoma sana neno la Mungu na kulifuata. Kundi la tatu, Wanatoa fungu la kumi, wanatoa zaka na wanatoa dhabihu. Yaani hawa ni kwamba wako makini sana kwenye fungu la kumi, wako makini sana kwenye kutoa sadaka, wako makini sana kwa sababu wanajua faida ya fungu la kumi na wanajua faida ya sadaka, kwamba wanajenga hazina zao mbinguni, wanalinda uchumi wao hapa duniani, wanalinda mipaka yao, na Mungu anawabariki zaidi na zaidi waishipo duniani na mbinguni pia. Hili ni kundi ambalo linajua kabisa kwamba pasipo kutoa fungu la kumi, pasipo kutoa sadaka, wanaonekana mbele za Mungu kama wezi. Na ndio maana neno la Mungu linasema kwamba mnasema tumekuibia Bwana, tumekuibia nini? Bwana anasema mmeniibia zaka, mmeniibia sadaka, kwa sababu mnakwenda katika nyumba yangu, mnakula chakula changu, lakini mnakuja mnafanya ibada pamoja na mimi, lakini mnakuja mikono mitupu. Mungu atawahukumu wengi humu ndani. Mungu atawahukumu kwa sababu usipotoa zaka, usipotoa sadaka, alafu unataraji kunyakuliwa, ni makosa makubwa sana mbele za Mungu. Ni kama mtu anaenda pale anakuta mikate imekaa, anaenda anaichukua ile mikate tu anakula, kesho anarudi anakuta mikate imekaa, anaenda anaichukua anakula, kesho kutwa. Huyo mtu katika ulimwengu wa roho na wa mwili ataonekana ni mwizi. Ndivyo Mungu anavyotuona sisi kama ni wezi, tunapokuwa hatumtolei sadaka wala hatumtolei fungu la kumi, lakini bado tunakwenda mbele zake, tunaomba baraka zake, tunakwenda mbele zake, tunaomba Mungu atufungue, Mungu atusaidie, lakini sisi kumtolea Mungu kwa ajili ya ufalme wake wa mbinguni, kwa ajili ya kukuza huduma zake duniani, kwa ajili ya kutangaza injili yake, kwa ajili ya kufikia watu wengi, tumekuwa na mikono iliyokunjwa. Lakini tunaenda mbele za Mungu tunakunjua mikono tu, Mungu nisaidie, Mungu naomba hiki, Mungu naomba hiki. Je, wewe umempa nini Mungu ili Mungu aone upendo wako, aone moyo wako, ili Mungu afungue milango zaidi, akujazie zaidi kapu lako. Angalia yule mwanamke mjane, alikuwa anaunga mchache tu na mafuta kidogo, ambayo ndio haya alikuwa amalize, akikanda tu amalize kukanda huo mkate amalize. Huyu mama akisubiria kifo. Ni kile kipindi ambacho Israeli imepigwa adhabu na Mungu kupitia kufungwa kwa mvua katika kile kipindi cha miaka 3.5 ambacho nabii Elia alifunga mvua. Angalia huyu mama alikuwa na kidogo, lakini ndicho hicho hicho kilimfanya Mungu aingilie kati, akamjazia kapu lake, halikupungua mpaka kipindi Mungu alichofungua mvua kupitia kinywa cha nabii wake Elia, na Israeli kuweza kufunguliwa juu ya adhabu ya Mungu hiyo. Je, yule mama asingetoa ule unga wake, asingetoa yale mafuta yake, asingemkandia mtumishi wa Mungu, je, yule mama angeweza kupata baraka? Sadaka ina nguvu sana. Sadaka ni ufunguo, sadaka ni daraja, sadaka inafungua kuliko tuzanivyo. Sadaka inafungua kuliko tuzanivyo. Lakini sasa wengi wetu tumekuwa wepesi wa kwenda kulalamika, Mungu, maisha yangu yako hivi, maisha yangu kila nachoshika, kila nikiweka hela hata haikai, nikishika tu nikipokea mshahara maisha hayaendi sawa, hayaendi. Katika ulimwengu wa roho ni kama umetoboka toboka matundu mengi, ukipata tu hela zinatoboka toboka, kwa sababu mapepo ya utambuzi yanakuwa yameruhusiwa kukutambua. Sasa amepata hela, pelekeni shida hii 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 hii. Sio shida, yale ni matundu yanapitisha pesa zako. Machuma ulete yanapitisha fedha zako, yanaiba. Ndio maana unakuta wengine hata kazi hawafanyi, lakini ni matajiri. Ni kwa sababu wana majini yao yanawatumikia. Nendeni, zungukeni kote kwa wale Wakristo wamebarikiwa sawa, lakini hawamuombe Mungu wake, hawamtolei sadaka. Bebeni fedha zao. Lakini ukiwa mtoa sadaka, mtoa zaka, Mungu analinda mipaka yako, unazungushiwa moto, damu ya Yesu na kufunika, hawawezi kusogea katika hema yako wakaiba mapato yako, wakaiba fedha zako, kwa sababu Mungu anakulinda ili uzidi kumtolea.
Na sasa tunaona hawa wanakuwa wanatoa fungu la kumi, wanakuwa wanatoa sadaka kwa sababu wanajua faida na umuhimu wa sadaka na fungu la kumi. Kwa sababu wanajua tunaishi hapa duniani, lakini ni kama wasafiri. Ikitokea haupo duniani, unajua kabisa kwamba nakwenda mbinguni, nimejenga nyumba yangu. Ni kama mtu hapa duniani, kila anapopata pesa ananunua tofali, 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 ananunua simenti, anaanza kujenga, jenga, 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 jenga. Lakini baada ya muda huyo mtu nyumba yake imesimama, anahamia kwenye nyumba yake. Lakini yule ambaye hata aliyekuwa hanunui tofali, yeye kila pesa anayopata kutanua, kutanua, starehe, starehe, ndio hao nakuta hawana hata nyumba. Ndivyo na ulimwengu wa roho ni kopi, ni kopi ya ulimwengu huu wa mwili tunaoishi. Kama mwilini unaweza kujenga nyumba yako, kwa nini rohoni ushindwe kujenga? Kujenga rohoni ni kwa njia ya sadaka. Tunapojitoa ndivyo ambavyo unajenga hazina yako ya mbinguni. Kwa hiyo hawa wanajua kabisa kwamba ninatengeneza hazina yangu ya mbinguni. Kwa hiyo anamkimbizia fedha zake zote Mungu. Na ndio hawa ambao ni wajanja sana katika ulimwengu wa roho, kwa sababu wanajua wanachofanya. Wanafanya sio kwa kupoteza, bali wanafanya kwa ajili ya ufalme wa mbinguni hapa duniani na ufalme wa mbinguni wanapokuwa hawapo duniani. Sasa kundi hili ambalo la tatu, tunaambiwa hawa wanao uwezo wa kuutawala mwili wao, wanao uwezo wa kutawala mwili wao wa nyama na hisia zao. Ndio hawa mtu akisema leo sitaki kula nafunga, atafunga kweli. Leo nataka kuanzia asubuhi mpaka jioni nisome tu Biblia, nisome neno la Mungu, atasoma. Lakini angalia yule ambaye yuko kundi la kwanza na la pili, akisema leo nataka nisome neno, atawasha TV, hata rafiki yake anampigia, bwana mimi niko bwadi tupige stori, ataanza kupiga stori mpaka jioni na Biblia hajafungua. Lakini huyu kundi la tatu, mtu anapompigia simu, unaendeleaje? Ah, mimi niko bwadi nataka tupige stori, anaambia samahani, niko busy na ratiba, nataka nisome neno, anakata simu. Ndio hawa ambao Bwana anajivunia, anawaita watakatifu wake waliopo duniani. Lakini vile vile kundi hili la tatu, hawa wanaongozwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anawaongoza maamuzi yao, anawaongoza hisia zao, anawaongoza kuishi kwao, anawaongoza maisha yao yote. Roho Mtakatifu ndio kiongozi wao, anawaongoza. Na hawa kundi hili la tatu wanatumia muda mwingi sana na Mungu, kuutafuta sana uso wa Mungu. Wanatumia muda mwingi sana kwenye maombi, yani wao ni furaha yao, yani wanaona wasipoomba kama wamemisi kitu. Ndio hawa ambao yani muda mwingi wanapenda kuwa karibu na Mungu, wanapenda kuwa karibu sana na Mungu. Kundi hili tunaambiwa hawa wanaishi maisha ya utakatifu. Kundi hili pia wana kiu sana ya kumjua Mungu na sheria za Mungu wao. Ndio maana unakuta mtu ataangalia ushuhuda, mtu atasoma Biblia, mtu yani muda wote, yani yeye anaona raha tu kujua habari za ufalme wa mbinguni. Yuko kundi hili ambalo anatarajia kunyakuliwa. Kundi hili pia tunaambiwa hawa ndio wanaojiandaa na maandalizi ya unyakuo wa kanisa. Ndio maana wanatunza sana mavazi yao, na ndio maana ni wepesi sana kuomba toba. Wakikosea kidogo tu Roho Mtakatifu anawashtua, toba, toba, toba haraka, wanaomba toba, wanasafisha mavazi yao, maana wanajua muda wowote Bwana wetu anakuja kunyakua kanisa. Lakini vile vile kundi hili la mwisho la tatu hutoa muda wao na fedha zao kwa ajili ya Yesu, wakijua kwamba uraia wao upo mbinguni, wanawekeza katika hazina isiyoharibika. Na mwisho, kundi hili wameachana na mawigi, mamekapu, vitu vilivyozuiliwa katika ulimwengu wa mwili na hata ulimwengu wa roho, kwa sababu ikitokea unyakuo umetokea kichwani una marasta au wigi, hunyakuliwi hata kama una Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atachomoka akuache.
kwa sababu chochote cha Yezebeli hakitaingia mbinguni. Kwa hiyo hawa ni watu ambao wameshaachana na mawigi, wameshaachana na makeup, wameshaachana na maeleni, wameshaachana na mapambo, wameshaachana na masuruali, wameshaachana na kunyoa viduku nyinyi wanaume, wameshaachana na kuweka milegezo suruali, wameshaachana. Hili ni kundi ambalo wameacha vyote vya dunia, wameikana dunia. Ndio hawa ambao yani wanasema sisi muda wowote tuko tayari kuondoka hapa duniani na mfalme wetu Mungu anayeishi, niko ambaye niko. Ndio hawa ambao Bwana anajivunia sana kama taifa lake takatifu. Kwa sababu ikitokea parapanda imepigwa masikioni una eleni, utabaki. Parapanda imepigwa sijui una suruali, utabaki. Parapanda imepigwa ukiwa bado na machukizo, utabaki. Kwa hiyo hili ni kundi ambalo vitu vyote ambao ni machukizo wameacha, wamekubali miili yao kutumika kama dhabihu, wamekubali miili yao kutumika kama hekalu la Roho Mtakatifu, wamekubali miili yao kuisulubisha pale msalabani. Wamekufa, hawaishi, bali Kristo anaishi ndani yao, sio wao, bali Kristo anaishi ndani yao. Ndio hili kundi ambalo Bwana anajivunia nalo. Sasa ni maswali au ni wakati wa kujiuliza, katika makundi haya matatu, je, wewe upo kundi gani? Na mwaka 2024 unatamani kubaki kundi gani? Ndio maana kwenye ibada ya wiki hii Jumamosi tutajadili mambo ya muhimu sana kwa ajili ya kuvuka katika viwango vya kiroho kwa mwaka 2024. Usipende wala usikubali kuwa yule yule uliokuwa 2023. Mungu akuvushe, Mungu akusaidie, ukawe jitu la tofauti, ukawe mtu wa tofauti katika viwango vya juu katika ulimwengu wa roho. Bwana anafurahi anavyozidi kuona watu wanapanda viwango katika ulimwengu wa roho. Utoke katika steji ya mtoto mchanga, uvuke sasa na wewe unayetambaa steji ya pili, toka huko uje uingie katika steji ya tatu ambayo ni ya muhimu sana. Kwa hiyo kwa tafsiri au chambuzi hizi chache, at least mpaka hapa utakuwa umeshajijua niko kundi gani. Hivi mimi natoaga sadaka kweli? Nimeomba sawa, Mungu amenibariki, napata kazi, nimepata kazi. Je, namtolea Mungu shukrani kama fungu la 10 kila mwezi? Je, ninatoa sadaka kwa ajili ya kazi za Bwana na ufalme wa mbinguni? Kazi za Bwana na ufalme wa mbinguni ni kama kutoa misaada makanisani, ni kama hivi sisi tunavyofanya injili za vitabu, tunafanya kwa ajili ya sadaka zenu mnazozitoa, kwa ajili ya mafungu yenu ya 10 mnayoyatoa. Ndio haya vitabu vinaprintiwa, ndio haya watu wengi wanafikiwa, ndio hawa ambao nafsi za wengi zinakombolewa kupitia vitabu hivyo, wagonjwa wanapokea uponyaji kupitia vitabu hivyo. Unafanya kwa ajili ya ufalme wa Bwana, kuufanya ukue na wengi wamjue Yesu, kwa sababu vinapita maeneo mengi ambayo wana miungu mingine hawamjui huyo Yesu. Kwa kupitia injili ya vitabu wengi wanazidi kuokolewa, lakini unaweza ukakuta wengine kusaidia wajane, wengine kusaidia maskini, kusaidia wafungwa. Ni sadaka hizi unazitoa. Je, umekuwa mtoaji? Au umekuwa ni mtu tu wa kwenda siku zote, Mungu naomba nisaidie hiki, Mungu nahitaji hiki, Mungu naomba nibariki hiki. Je, huyo Mungu wewe umempelekea nini? Ndio maana kama ukitaka Mungu akubariki, penda na wewe kuwa mtoaji, ili Mungu aone moyo wake kwamba mwanangu huyu ananitolea sana, embu na mimi sasa niwe mwaminifu, nimbariki hapa duniani, nimfungulie zaidi. Sadaka inabeba moyo wako, sadaka inabeba upendo wako, sadaka inamruhusu Mungu kuingilia kati. Angalia huyu mama alikuwa hana chakula, lakini alipotoa sadaka yake ya kupika mkate akamlisha mtumishi wa Mungu. Angalia Mungu alichofanya. Mungu alimbariki zaidi ya kile alicho nacho. Ndivyo na wewe unapoenda mbele za Mungu, ukisapoti huduma zake, ukisapoti wainjilisti, unakuta mwinjilisti anataka kwenda sehemu, nauli hana hawezi kufika, lakini anahitaji kupeleka neno la Mungu. Ni kwamba umesapoti kazi ya Bwana.
Ni kwamba umefanya ufalme wa mbinguni kukua hapa duniani, na ndicho Mungu anachokitaka. Bwana Yesu nakushukuru, mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, ketie mahali pa juu. Baba, nasema asante kwa ajili ya somo la leo. Asante Mungu wa rehema, asante Bwana. Asante kwa kuwa Mungu watoto wako wamejua ni makundi yapi ambayo wapo. Wale walio kundi la kwanza Baba, ninawavusha, nawavusha, nawavusha, nawaleta kundi la pili, na wa pili nawavusha, nawaleta kundi hili la tatu ambalo ni kundi la muhimu sana la utu uzima kiroho, ili Bwana waweze kubaki katika kundi hili. Mungu, unaposhuka kwa ajili ya unyakuo wa kanisa, Bwana upate mavuno mengi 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 mengi. Na hawa ambao wako kundi la tatu, Bwana, ninawafunika kwa damu ya Yesu, nawazungushia wigo wa moto, ninampeleka yule adui mbali na mipaka ya hema yao, ili Bwana utakaporudi upate mavuno mengi. Sante Bwana Yesu, namfunika moja moja pamoja na nyumba yake na uzao wake kwa damu ya Yesu, na mimi najifunika kwa damu ya Yesu pamoja na uzao wangu na nyumba yangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nimeomba na kushukuru. Amen.